Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana tunayofanya kila siku asubuhi mahali hapa. Basi twende tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Naomba e Mungu uliye hai, kambariki kila anayenitazama wakati huu, ukaachilie kibali kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo la leo. Katika ibada ya leo tutakuwa tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe utawafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Somo la leo linatufundisha kwa habari ya kumpenda Mungu. Na watu wengi huwa wanasema tunampenda Mungu. Hata mimi ukiniambia unampenda Mungu, nikasema nitasema unampenda Mungu. Lakini ni dalili zipi ambazo zinasema kweli huyu mtu anampenda Mungu? Halafu kuna kisehemu Mungu anasema kwa maana mimi ndio Mungu mwenye wivu. Aliposema hivyo Mungu kwenye maandiko, moja kwa moja nikapelekwa katika mahusiano ya kawaida. Halafu nikaangalia mahusiano ya kawaida yanafanya nini, yana sifa gani, yale ambayo tunasema kweli huyu mtu anampenda mtu mwenzi, anampenda mwenzie, ama anampenda mme wake, ama anampenda mke wake, ama anampenda mama yake ama baba yake, mzazi wake. Kuna vitu gani ambavyo vinaambatana na yale mapenzi ambayo ya kibinadamu kabisa ambayo hapa duniani tunayafanya? Alafu nikaangalia tunamfanyia hivyo Mungu? Je, hatujui ya kwamba Mungu anapenda tumpende kuliko hata unavyompenda mpenzi wako, kuliko hata unavyompenda mke wako au mume wako? Unajua, nilikuwa nafikiria tu kipindi kile teenagers tuko form 1, form 2 huko sehemu ambapo kuna mapenzi ndio unaanza, unakuta uko na mahusiano, ikitokea tu hamjawasiliana siku moja na mpenzi wako, unachanganyikiwa, hata darasani masomo hayapandi kabisa. Unaweza ukafeli kwa sababu ya mapenzi, unakuwa akili yote umeipeleka kwenye mapenzi. Nikaangalia hata unavyoingia kwenye uchumba, kipindi kile cha uchumba, kabla mume wako ama mke wako hujaanza kuishi naye, kuna ile hali ya kumpenda, labda mnakaa mbali, utatamani muda wote akupigie simu, asipokupigia simu isipopatikana, unaangalia vile ambavyo unaumia. Sasa ukiachwa ndio kabisa, ukaambiwa kwamba kuanzia leo basi, yani hapo ndio utakapoona mtu anafunga hata siku 5 pasipo kula. Yani hajisikii tu kula, sio kwamba amefunga yuko rohoni, hajisikii kula na yuko okay. Ni kwa sababu anayempenda amemwacha. Sasa nikawa naangalia mambo kadha wa kadha, mengi tu ambayo ningesema nianze kuyaelezea hapa, ni mengi nikayaangalia. Alafu nikafikiria, hivi ni ukweli tunampenda Mungu kwa kiwango kile ambacho ulishawahi kumpenda boyfriend wako, ulishawahi kumpenda girlfriend wako, ulishawahi kumpenda mke wako ama mme wako? Unajua ukimpenda mtu uko radhi kufanya lolote. Na unajua kabisa kwamba ukishakuwa na mchumba wako unamwambia naomba leo nifanye kitu fulani, yuko radhi aache kufanya jambo lolote akutendee wewe ili ufurahi. Yaani sisi wanaume tunajijua ni watu wa kujali sana wake zetu, kujali mahusiano. Atakwambia nataka hiki, utakimbia, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Nikajiuliza, hivi ni ukweli tunafanya hivyo kwa Mungu, tunavyojali vile kwa wake zetu, tunavyojaribu kuwafanyia wake zetu wafurahi, tufanye chochote wafurahi? Je, hivi tunafanya hivyo kwa Mungu? Ni ukweli tunampenda Mungu? Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Tumeshaona, ninajua kila mmoja ana experience ya kumpenda boyfriend wake, girlfriend wake kwa moyo wake wote. Anasema ni huyo mimi basi, sinywi wala sili, yani silali kwa ajili yake. Je, ulishawahi sema kwamba Mungu, kwa ajili yako mimi sili, sinywi wala silali? Ulishawahi kuwa na hali fulani hivi ya kushindwa hata kula kwa sababu tu hujaenda kwenye ibada, au kwa sababu tu hujasoma neno, au kwa sababu tu hujatafakari neno? Yani najisikia vibaya sana hata siwezi kula. Ilishawahi tokea? Sasa kwa hivi tunavyoongea, hebu jipime uone, do you really love God? Ni ukweli unampenda Mungu? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu akasema, alitoa maagizo mengi, akasema Musa, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Alipofika kwenye kona ya utoaji pale kwenye Kutoka, akasema hivi, kawaambie wana wa Israeli wanitolee mimi kadri ya jinsi mioyo yao inavyowapa kupenda kutoa, ili nipime upendo wao kwa kila wanachonipa, nione wananipenda, how much wananipenda mimi. Kwa hiyo akaenda akawaambia wana wa Israeli, tolee Bwana kwa jinsi ambavyo wewe utajisikia kutoa. Kile utakachokitoa ndicho kitakachoonyesha thamani ya mapenzi yako kwa Mungu wako. Unamtolea nini? Unapoenda, wengi tumezoea tunapoenda kwenye sadaka tunatoa vile vya mwisho vile. Una 51,000, unatafuta ile 1,000 ndio unamtolea. Lakini angalia, kweli ungekuwa na mtu unayemthamini, unamtolea shilingi ngapi? Unamtolea masalia? Unamtolea ile yenyewe ile? Angekuomba girlfriend wako, ungemtolea nini? Ungempa 1,000 au ungempa shilingi 50,000 yote? Lakini je, mbona kwa Mungu imekuwa ni shida? Waambie wana wa Israeli wanitolee mimi jinsi mioyo yao inavyowapa kupenda kutoa, ili kwa hilo nipitie nione kama wananipenda kwa kiasi gani. Upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu unaonekana kuwa na nguvu sana kwa wanadamu kuliko upendo wa wanadamu kwa Mungu. Love God. Mpende Mungu. Kuna baraka ambazo zimeambatana na kumpenda Mungu. Yaani unapompenda Mungu zipo baraka ambazo ziko pale. Kuna vitu ambavyo ni vya kuomba, lakini kuna vitu ni given viko pale. Mtu anayempenda Mungu zipo baraka zake pale. Kuna baraka ambazo mwingine atang'ang'ana ataomba, lakini kuna baraka ambazo mwingine amepewa zipo tu kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kuna vitu ambavyo huhitaji kuomba, ila unahitaji kukaa mkao wa kumpenda Mungu. Ukishampenda Mungu vitu vinafunguka. Ukishampenda Mungu kila kitu kinakaa sawa. Mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Mimi na nyumba yangu nitampenda Mungu wangu. Mimi na nyumba yangu nitafanya kwa ajili ya ufalme. That's how, hivyo ndio ambavyo natakiwa tuonyeshe hali ya kumpenda Mungu wetu. Je, tupo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya Bwana? Je, tupo tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana? Huo ndio kumpenda Mungu. Ulishawahi kufikiria ni kwa namna gani injili itasonga mbele? Ulishawahi fikiria ni kwa namna gani utasapoti injili? Ulishawahi fanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme? Huko ndiko kumpenda Mungu. Na hii ni dhahiri kabisa ya kwamba jinsi ambavyo unaendaga kwa mtu wako unayempenda, unavyompa vitu anavyothamini, ndivyo ambavyo na Mungu anapenda uhusike kwenye ufalme. Kuna watu wao makanisani mwao ni wageni kila siku. Yaani akifika anakuta viti vimepangwa, akikaa akinyanyuka ameondoka, akishafanya, yani yeye kila siku ni mgeni. Yeye kila siku yani hayupo kusema okay, mimi katika kanisa hili nitafanya nini? Katika huduma hii nitafanya nini? Hivi nifanye nini pale? Niboreshe nini pale? Kuna kitu gani tukifanye? Yaani hiyo ndio hali ya kumpenda Mungu. Na kuna siku moja nilishawahi ombaga, nikamwambia Mungu, ninaomba nipe miaka mingi nifanye hii kazi yako, nihakikishe inaenda hadi miisho ya dunia, hadi kila kona wakaijue hii kazi. Mungu, ninaomba nipe miaka mingi. Lakini Mungu akasema na mimi, akasema sikia, miaka mingi haiombwi, hakunaga maombi ya miaka mingi. Kaa mkao wa kumpenda Mungu. Moja ya matunda ya kumpenda Mungu ni miaka mingi. Tunaangalia watu waliompenda Mungu waliishia kuwa na miaka iliyoshiba. Tunaangalia kina Ibrahim, tunaangalia kina Musa, tunaangalia kina Yakobo. Biblia inawaelezea kwamba hadi uzee wao walikuwa wako safi kabisa, yaani hakuna jino lililong'oka, Mambo yani mzee lakini yuko safi kwa sababu anampenda Mungu. Umri wake umeshiba kwa sababu anampenda Mungu. Lakini unakuta watu siku hizi hawampendi Mungu. Unakuta siku mbili tatu, miaka 27, 28, 50, 30, unakuta tayari analalamika, oh, nguvu za kiume hamna, sijui hivi hamna. Unaona kuna mabango bango yameandikwa. Hizo ni dalili za kutokumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu anakuimarisha mwili wako, anaimarisha ufahamu wako, anakushibisha na miaka ya kutosha. Zipo baraka zilizoambatana na kumpenda Mungu. Mtu anayeenda kwa kumpenda Mungu anapata thawabu ya kumpenda Mungu. Wewe utakuwa unanijua. Hebu niambie kitu kimoja kwa wewe, mama ama dada unayeniangalia. Nitolee mfano hapo, wanaume wawili wanataka kukuchumbia. Mmoja yeye kila siku akija ni maneno tu. Oh, unapendeza. Wewe ni mzuri. Yaani nikikuona naona sijui nimeona malaika. Lakini mwingine akifika haongei sana. Hakwambia habari za leo, umeamkaje? Uko vizuri? Sasa nimekuletea hii chakula utakula, nimekuletea na hiki, shika na hii hela itakusaidia, naondoka. Akiondoka mwingine wa porojo anafika. Umeng'aa, nguo nzuri, anakupenda, yani wewe nikikuoa nitafanya hivi. Afa anaondoka mikono mitupu. Mwingine anakuja anasema, anarudi, anakuambia umeendeleaje? Uko vizuri? Nilipita nikaliona ile gauni, hebu lishike, jaribu, nadhani litakupendeza. Anaondoka. Anaondoka tu, kale kavulana kaporojo kamekuja, umependeza. Yani wewe, yani wewe nikubalie tu. Anaondoka. Yule mwingine anarudi tena, anauliza vipi? Hivi kodi ya nyumba inaisha lini? Nitamani tuanze kujiandaa mapema. Hivi ni nani kati ya hawa watu wawili ambaye utasema huyu kweli ananipenda? Kwa sababu haka kengine ni maneno mengi, lakini huyu mwingine ni matendo mengi. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kama unampenda Mungu, muonyeshe unampenda. Matendo ya imani yana nguvu kuliko maneno matupu. Mpende Mungu wako. Amua kumpenda Mungu, utembee kwenye baraka za kimungu. Afya njema, ushindi, familia njema, furaha na amani katika ndoa, uchumi, yote hayo yanatokana na kumpenda Mungu. Anayempenda Mungu haombe hayo mambo, lakini asiyempenda Mungu anang'ang'ana sana. Na kushauri kuanzia leo, amua kumpenda Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya asubuhi, na nadhani ya kwamba kuna jambo la kimungu Mungu amelipanda ndani yako, na Biblia inasema kabisa kwamba ibada hukamilishwa na sadaka. Kwa hiyo kama utakuwa umeshika sadaka yako, ungetamani kumtolea Mungu kupitia madhabahu hii, basi unaweza ukaona namba zilizoandikwa katika skrini yetu, na unaweza ukatuma sadaka yako, na sisi tutaipokea kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya huduma. Haleluya. Basi wacha niombe kwa wale watakaofanikisha kutoa sadaka zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye anatoa sadaka kutolea we Mungu. Ninaomba e Bwana, fungua milango ya mafanikio katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba katembee kwenye baraka zako, akatembee kwenye ushindi wako. Fungua malango na milango katika jina la Yesu. Akaone upenyo wa kifedha, upenyo katika kazi zake, kibali aingiapo na tokapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nikiwa kuhani wako, mtumishi wako, e Bwana, ninavyoipokea sadaka hii na kuileta madhabahuni pako Mungu aliye hai, ikafanyike kumbukumbu e Bwana, ili mtumishi wako atakapokuitia e Bwana, ukaikumbuke sadaka, ukajibu haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki. Amen. Ubarikiwe sana na Mungu afungue milango ya mafanikio yako. Amen. Amen.